Kwa majina naitwa Anderson Munga. Mimi ni principal wa Rabai Secondary School, lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa Kenya Secondary School Heads Association Rabai Chapter. Kwa wakati huu tuko na michezo ambayo ni ball games, kuna soka, kuna volleyball, kuna netball, kuna rugby na zinachezwa viwanja vitano. Cha kwanza ni cha Lugwe, cha pili cha Rabai, cha tatu Chui, cha nne Kajiwe na nyingine ni ile ya Slaughter. Mimi kama chairman tumekuwa na changamoto sana ku manage hii michezo, especially kwa upande wa pesa, tukizingatia kwamba serikali ilituletea mgao kidogo sana wa pesa ambayo imekuwa changamoto ku manage hii michezo, lakini kwa ushirikiano wa sisi walimu, wazazi, tumeweza kuwapeleka watoto wetu viwanjani na hivi tunavyozungumza michezo inaendelea kule. Kwa hivyo shukrani kubwa kwa wote ambao wametusaidia. Maybe tungeomba tu kama kunaweza kukatokezea sponsors. Tulikuwa tumeomba kule Kenya Commercial Bank, wakatuahidi watatupatia trophies, tunatarajia tutazipata. Tumeomba pia Madison Insurance, lakini wakasema ni short notice. Mutual Courts pia tuliomba wakasema ni short notice, lakini maybe next time wanaweza kutuconsider. Kwa hivyo hilo ni ombi letu, kwa sababu michezo sahihi ni kitengo muhimu katika vijana wetu. Vijana wengi katika Rabai wana talent, lakini hii talent imebaki tu hapa hapa. Nina vijana, manake mimi nimekaa kwa muda hapa, nina vijana ambao hao walikuwa wanaweza wakaenda mpaka wakachezea national team, lakini mara nyingi wakimaliza shule wanaishia hapo hapo. Lakini kama ingezingatiwa hii michezo hapa Rabai, nafikiri tungepeleka hata vijana wengine Ulaya wakaenda wakachezea hata Premier League kule. Kwa hivyo hilo tu ndio ombi langu na shukran.
Jina langu ni Mwalimu Chai Katama Stevens, katibu wa michezo katika kata hii ndogo ya gatuzi la Rabai. Nina furaha kusema kwamba michezo yetu imeanza vyema leo tarehe 22 na tuko na michezo kadha wa kadha ikiwemo michezo ya miguu kaneni ni kandanda, likiwemo soka la vijana wa kiume na soka la wasichana. Katika kata yetu hii ama gatuzi letu ndogo, kuna shule nyingi ambazo zimeweza kabisa kujitokeza katika michuano hii, na zaidi pia kuna michezo mingine kama vile volleyball, netball, mpira wa raga na hata pia ile michezo mingine kama rackets games ikiwa ni table tennis, badminton na lawn tennis. Tungependa kushukuru wale ambao wametufadhili ambao ikiwa ni Heads Association wa upande huu wa Rabai Association, Secondary School Association, kwa sababu hao ndio wamejaribu kufanikisha michezo hii yetu, wametupatia fedha ili tuweze kufanikisha michezo hii hapa. Viwanja ambavyo tuko navyo tunacheza hapa Kajiwe Secondary School, kuna pia kule Rabai Secondary School, kuna tunatumia viwanja vya Lugwe na pale Rabai Slaughter ambao ni kwa jina maarufu ni Milan. Pia tuko hata pale Chui, pia kuna viwanja vyetu pia tunavitumia. Changamoto ambazo tunazipitia wakati huu ni kwamba katika watoto wetu wako na nafasi ngumu sana katika upande wa matayarisho, kwa sababu nakuta hata viwanja vyenyewe pia haviko katika ile standard ambayo tunaitarajia. Lakini vivyo hivyo tunashukuru wale waandalizi, tunashukuru walimu vile walivyojitolea ili kuhakikisha kwamba michezo hii inafanyika kama ilivyokuwa imepangwa. Tunajitayarisha ili ikifika tarehe 5 na hadi 8 ya mwezi ujao Julai, tutakuwa tunaenda kupambana na wale wenzetu katika gatuzi zima la Kilifi. Kwa hivyo wakati huu tunasema ni asante sana Kwa wale wote ambao wameweza kutushika mkono ili kuhakikisha kwamba mchuano huu unakuwa mchuano mzuri sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Florence Sifa Baraka na natokea shule ya Kasidi. Tumekuja kuwakilisha shule ya Kasidi. Tunajivunia ushindi tuliopata kwa mabao 4 katika game mbili. Game ya kwanza tumfunga mtu mabao 4-0, game ya pili tumfunga 4-2. Tunajivunia sana ushindi wa pili kwa sababu ulikuwa ngumu, lakini tumejitahidi pia. Mtanange wa kwanza ulikuwa rahisi, lakini wa pili ulikuwa ngumu kiasi, lakini tumejitahidi hivyo pia kwa sababu tumeanza kufungwa, tukajitahidi mpaka tukatoka 4-2.
Mimi kwa jina naitwa Coach Daniel Okubo. Mimi ni coach wa Kasidi na nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu si mara ya kwanza kuwa coach wa shule hizi. Nafikiri karibu mwezi saizi kutoka nianze kuwatayarisha, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale yote ambapo nimewaeleza katika mazoezi naona wametimiza, ndio tukapata huo ushindi. Alafu tumekuwa na ule umoja wa kispoti, ile naweza shukuru kabisa. Ningependa zaidi wajaribu kutafuta wakufunzi ambapo wanaelewa mambo ya mpira ili waweze kufundisha mashule. Tuna talent nyingi sana shuleni, lakini tunapata ya kwamba hawapati nafasi kwa sababu wale wakufunzi ambapo tuko nao ni walimu tu, na wengine walicheza mpira lakini hawana vipawa vya, yani hawana vibali vya kuweza kufundisha wachezaji. Malengo yangu kubwa ni hawa vijana waweze kupata ajira, kwa sababu wengi wamepata nafasi kweli. Kama sisi wa coach tumepata nafasi sana za kufundisha vijana, lakini hawawezi kuchukuliwa hata kwenda katika national teams, na ni wazuri.
Kwa majina naitwa Michael na nasomea katika shule ya Mwandodo. Game haikuwa mbaya, ilikuwa vizuri, japokuwa wamejaribu kutu maonefu, ilikuwa tunajipanga tufike fainali na tuchukue na uwezo huko. Malengo yetu bado tuko pale pale kwa ule msimamo wetu, tufike mbele na tubebe kombe.
Mimi naitwa Samidena na hapa tuko uwanjani kama mnavyoona, tuko uwanjani hapa na hizi ni school games. So sisi tunacheza game yetu ya kwanza, but unfortunately tumeshindwa, but iko any competition, naona kila mmoja yuajituma ya wachezaji wote wanacheza wakiwa na power, wako confident, kila mmoja anajitayarisha na mazoezi watu wamepiga, na wala sisi kushindwa hiyo game sio kwamba tumvunjika moyo, ya bado wachezaji wote wako na fighting spirit na twa believe kwamba tutashinda hii game. Naam.
Na pengine ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnazipitia nyinyi kama shule?
Changamoto ni kwamba tukiwa kwa game sometimes yule mchezaji tunamtarajia ama tunamtegemea sana huumizwa kidogo, kufikiwa kidogo, so akakuwa na injury, then kwa uwanja yeye ndo tutamtegemea, so ile injury ikiguswa kidogo ya slow down his game. Ila changamoto si nyingi juu shule imejitahidi, imetupatia all the equipments na tuko sawa, tuko sawa kama wachezaji, tumejituma, tumefika hapa na yeah, tuta make the school proud. Yeah, kila kitu kiko sawa.
Na pengine kiwanjani wewe wacheza kiungo namba ngapi?
Naam, kiwanjani mimi nacheza defense, the defense line. Sawa, naweza cheza 4-5, nacheza full back, beki. Kwa sasa nimechezeshwa 4-5 hapo, nicheza namba 5 katika hicho kitengo.
Na kule Uingereza ni mchezaji yupi ambaye alikuinspire mpaka ukaamua kucheza mpira?
Naam, kuhusu mchezaji ambaye ameniinspire toka zamani ni Maradona. Maradona, na wapo wachezaji wengi wenye wameniinspire, ila kwa ufupi Maradona ndo ameniinspire sana, all the skills nini kila kitu, Maradona ndo mtu ameniinspire.
Na pengine hizi shule za huku Coast huwa zikienda kule national huwa zinashinda, kwa mfano Nairobi, yani shule za bara Ulaya kule bara huwa zinashinda. Pengine sababu huwa ni nini?
Kikweli sababu huenda nisijue, ila kwa mtazamo wangu ni kwamba watu wakifika kule labda weather nini kujikunja, si ndio? Juu up country kule joto ni yani nani, baridi ni nyingi, so kuna weather pia yaweza kuwa challenge kwa wachezaji. Na kingine ni kwamba huenda viwanja vya kule ikawa ni stadiums nini nini, so wachezaji wetu hujikunja sana wakifika katika mazingira kama yale.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji wetu wa FIX TV. Nimekuwa wako nahodha Martinez HD. Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa FIX TV. Kumbuka hii ni Fix Viwanjani, nami nahodha wako Martinez HD, ambapo leo kuna games za Rabai Sub County zinaendelea katika shule ya upili ya Kajiwe. Niko na vijana wa Rabai Secondary, watakuwa wanajieleza majina yao kamili au ni kina nani. Majina yako yanajulikana kama nani bro?
Kwa majina yangu naitwa Abubakar Ali,
Kutoka shule gani?
natoka shule ya Rabai Secondary.
Pengine mlikuwa mmejipanga vipi kuhusiana na huu mtanange wa sub county hizi mambo na games?
Kusema kweli, last year sisi ndo tulikuwa defending champion, tuliwin hiyo sub county tukaenda, na sasa ilikuwa tuna expect mambo yatakuwa tofauti zaidi na mwaka jana. Kwa hiyo tumeona ilikuwa tumejipanga zaidi na vile ambavyo tumejipanga, lakini tumeona kuna watu pia walikuwa wamejipanga nao pia kivyao.
Uwanjani wewe unacheza kiungo gani pengine?
Mimi uwanjani huwaga nacheza sana striking 7 na 11. Na so far kwa timu yangu mimi ndo captain.
Pengine ni changamoto gani ambazo ulikuwa mnazipitia nyinyi kama Rabai Secondary kama ma players?
Changamoto ambayo tunaipitia alikuwa ni muda wa kufanya mazoezi sana sana waga inakuwa ni hafifu, mwingiliano wa wachezaji, sababu wengine tunatoka sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo inafaa mfanye mazoezi ndio ili mwingiliane. Kwa hiyo hoga sana sana ni hapo kwa time ya kufanya mazoezi, unapata muda kidogo ambapo inakuwa vigumu kuelewana kwa game.
Na pengine malengo yenu ni gani mpaka sasa hivi?
Malengo yetu, sababu last year tulipocheza tulifika county. Sasa hii ilikuwa tuna aim tucheze tupite county tuende mpaka regional zaidi hadi national huko.
Kwa majina unajulikana kama nani mwalimu?
Naitwa Lwambi Mwaringa.
Anaomba face camera.
Lwambi Mwaringa, Rabai Secondary School.
Kutoka shule gani? Wewe ni kama nani hapa shule ya upili ya Rabai?
Kama mwalimu wa Rabai na team manager wa football Rabai Secondary School.
Na pengine mlikuwa mmejipanga vipi kuhusiana na mtanange wa Rabai Sub County mambo na football?
Matumaini yetu ni kuwa tunaenda kushinda tena kama wakati uliopita. Tuliweza kufika county na tukawakilisha Rabai Sub County vyema, na lengo letu ni kuwa tushinde tena tuende county, na Mungu akituajalia tufike hata regionals. Maandalizi yetu yamekuwa mazuri, watoto wamekuwa wakifanya mazoezi, uingiliano wa wachezaji wetu umekuwa mzuri, baina ushirikiano pia umekuwa thabiti baina ya shule pamoja na wachezaji, na hata mkufunzi wetu tumekuwa pamoja vizuri.
Na pengine kuna mchezo mwingine wowote ambao mnashiriki mbali na football?
Ndiyo, tunashiriki katika mpira wa vikapu, that is netball, tunashiriki hata rugby sevens, na pia tunashiriki katika mpira wa basketball.
Kwa majina anaitwa Simon Mumba. Mimi nilikuwa nahodha mwaka uliopita wa timu ya Rabai, lakini kwa sasa nimemwachia ndugu yangu hapo ndo anashikilia hiyo nafasi, mimi ni mwanachini wake.
Pengine mlikuwa mmejipanga vipi kuhusiana na mtanange wa football Rabai Sub County?
Kujitayarisha kwetu sisi kama players, tulishikana pamoja na tukaelewana pamoja na coach wetu, tukapangana. Venye last year tulifika paka national na I mean county. This year tulikuwa tunatarajia tukapite pale county, tupite regionals na hata tukiweza twende national.
Kwenye uwanja wewe unacheza kiungo namba ngapi pengine?
Mimi nacheza number 5, defender wa Rabai Secondary School. Na mimi tuseme mimi ndo tegemeo kwenye timu hii ya Rabai kama defender.
Pengine unamwambiaje yule kijana ambaye anakutazama pale kupitia FIX TV ambaye amekaa tu idle afanye kitu chochote, unamwambiaje?
Kumwambia kwangu mimi kijana yule ni kwamba hii haiwezi kuirusha na tukaweze kuonekana huko mbele mbele, tuone tutasaidiana vipi.
Kumekuwa na hili swala ambapo shule za Coast huwa zikienda kule bara huwa zinashindwa, pengine sababu huwa ni nini?
Sababu ya kwanza ni kwamba watu wakienda kule wao wana tense, kwa sababu kule unapatana na watu wenye height zao ni kubwa kushinda wewe ambao uko mfupi. So mtu akiona kama vile anaingiza upepo. So hiyo ni kitu ya kwanza yenye inafanya wana lose. Ya pili, wanakosa kujiamini pia. Unajua ukifika mahali kama kule, jiamini wewe kama wewe. Kama venye ulicheza huku kwenu ukacheze kama hivyo kule, ndipo utashinda.
Naitwa Sharifa kutoka Kasidi na mimi ni strong katika hiyo timu.
Kutoka shule gani? Pengine ilikuwa mmejipanga vipi kuhusiana na hii sub county?
Venye tulikuwa tumejipanga, tulikuwa tumeamua kupiga hizi timu zenye zimepangwa hapa tuende mbele.
Na pengine malengo yenu ni gani kufikia sasa hivi?
Malengo yetu ni sisi hapa tufaulu, tuende mbele ili tufikie kule kwenye tunahitajika kufika.
Na pengine ni changamoto gani ambazo ulikuwa mnazipitia nyinyi kama Kasidi maplayer?
Changamoto zenye zilikuwa tunazipitia ilikuwa ni upungufu tu wa mipira, lakini kwa sasa tumepata na zoezi pia tunafanya. Lakini sasa changamoto ni wachezaji, tuna uhafifu wa wachezaji.
Na pengine una balance vipi masomo na michezo?
Kwa ukweli masomo ndio yako mbele kuliko michezo.
Sawa, majina ni Mombo Shadrack, mwalimu wa Ribe Girls. That is a patron football under 19. Today games was nice. We played two games. We won one, that is 5-1. The other one we lost 2-0. So we are still in group stages. We are hoping that the next game we are winning so that we can proceed to the knockout stages. Though we have challenges, maybe the field kidogo, the grass, it was very long, but we are hoping that tomorrow we'll do 1-2 to make sure that everything is okay. Otherwise, everything is fine. Games iko poa. Good luck to the winning team. We hope we will win. Thank you.
Jina naitwa Judith, natoka Ribe Girls. Tumekuja hapa michezo, mimi ni coach wa netball. Tumecheza vizuri, mechi zote zile tumecheza, tumepita zote. Ingawa tulikuwa na changamoto mahali tumechezea, kuna shida kidogo kidogo, lakini tumefaulu. Tulijiandaa vizuri, mwalimu wetu Chief, Madam Chief Eunice Kiaya alitupa muda wa kutosha, tukajiandaa mpaka wa leo. Hata amekuwa hapa akatusupport, akatuletea maziwa, tumefurahia. Lengo yetu ni tushinde hapa, tuende county tushinde, tena regional tushinde.
Hii michezo ya football ama hizi ball games huwa zinawasaidia vipi wanafunzi?
Zina motivate sana wanafunzi, at least inawapatia muda watoke darasani, wafurahie kule nje, wafanye mazoezi, wakutane na wenzao huko nje, ni furaha kwao.
Kwa majina najulikana kama Anita Mwangangi, Ribe Girls.
Kutoka shule gani? Kwa hii ngarambe ya leo ya mambo na balls, ulikuwa mmejipanga vipi nyinyi kama Ribe Girls?
Tulikuwa tumejipanga, kitu ya kwanza tulikuwa tunapanga kuwin hiyo game. Alafu kitu ingine tulikuwa tumejipanga kuwa tusidisappoint wazazi wetu. I mean walimu. Tukuwe na ushindi tu proceed. Kwanza kulikuwa kuna changamoto wakati kama tunafanya practice, unapata sometimes after games tunakuanga na remedials. Sasa hatuattend hizo remedials, tunaenda field tunacheza. Alafu ikuja in terms of serving, sasa ukifika kwa ngome kuja late, ala atakutetesha kwanza ndio akusavie. Mimi nacheza namba 11. Plan zetu kama Ribe Girls ni ku aim higher. Yani tukue kwa hizi games kama football club hivi, tunasema tunataka tukue tuna proceed mpaka tufike nationals ambao tunajua itakuwa si mbaya. Mimi wakati after games, I mean, wa vile nimekosa masomo ile remedials, tunatoka class 9:30, alafu nita extend after 9:30 nitakaa hadi 5, I mean saa ile 11. Sasa after nimesha extend hizo studies ambao nitakuwa na cover ile after lunch, after, I mean after games time nitakuwa na cover hiyo time, alafu najisomea vitu zingine zaidi.
Na pengine ni mchezaji yupi ambaye alikuinspire mpaka ukaamua kucheza football?
Mchezaji Mbappe.
Mbappe.
Yeah.
Bwana, shukrani sana mpenzi mtazamaji wetu wa FIX TV. Kumbuka hii ni Fix Viwanjani ukiletewa nami Martinez HD. FIX TV, we can fix it.